Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, karibu tena kwenye tour yetu ndani ya nchi hii ya Marekani, na kama ambavyo unaona eneo hili ambalo ni eneo la parking za magari, ambapo wasafiri ambao wanatumia usafiri wa ndege huja na magari yao mahali hapa na kuyapaki, alafu wanaenda safarini, alafu wakishamaliza safari zao huyarudia magari yao mahali hapa. So sisi ni mojawapo ya watu ambao tulishiriki katika kupaki magari yetu eneo hili, na wakati tunapaki mwanawane palikuwa pako sawa kabisa, hapakuwa na tatizo lolote. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe ni wakati tu tumerejea, tumefika, hali tunayoikuta ndiyo ya kiwango cha namna hii. Hali tunayoikuta mahali hapa, barafu zimeshuka. Na mara zote ambazo nimekuwa mahali huku Marekani nimekuwa nikikwepa kwepa sana kukutana na hali ya namna hii, lakini nina hakika kabisa leo Mungu ametaka kunionyesha vile ambavyo kama ingekuwa nyumbani watengeneza askirimu, wauza mabarafu, vile ambavyo leo ingekuwa good time mahali hapa, kwa sababu ni mabarafu kabisa. Ona. Namna hii. Yaani haya unayakusanya hivi, unakusanya, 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 unachukua vimfuko vile vya ice cream, unajaza, unajaza, unaweka rangi, unaweka sukari, ice cream imetoka, mdogo anakimbiza shuleni, mwingine anabaki anatengeneza nyumbani. Kwa wale wakazi wa maeneo ambayo ni maarufu sana kwa ajili ya kuuza mabarafu, kwa ajili ya watu kunywa maji baridi, eneo kama hili unachofanya ni kuja tu na kimfuko cha nylon, unajaa, unakusanya, kwa sababu hii inakusanyika kabisa, ni kama unga, unaona? Unakusanya namna hii, unakusanya namna. Kuna mtu mwingine anaweza kaja hapa akasema, Masanja tumeona chumvi, Masanja tunaomba tuzoe chumvi, chumvi. Hii sio chumvi, hii sio chumvi, na kutahadharisha tena, hii sio chumvi. Kuna watu wakazi wa Mtwara mmezoea sana kuzoa chumvi pembeni ya bahari, na watahadharisha, hii si chumvi, hii ni barafu, hii ni theluji ambayo imeshuka. Zamani wakati tuko kule kijijini tulikuwa tunasema mvua za mawe, mvua za mawe, lakini mwanawane cheki, magari yamefunikwa. Magari yamefunikwa, angalia. Na hii barabara unaona panapitika hapa, manake pamesafishwa hadi kufika kwenye muonekano huu pamesafishwa. Lakini kabla ya hapo, manake humu mote unamoona humu mlikuwa mmejaa huu unga wa namna hii. Ishwa tena lingine, ishwa tena lingine, ishwa. Haya ni hali ya mabarafu ambayo tuko nayo hapa Marekani. Na kwa kifupi mnavyoniona naongea hivi ni ujasiri tu. Kiukweli nasikia baridi kiasi cha na vibrate. Isipo tu sasa mungejuaje bwana wani. Ndio maana nikaona angalau ni wapi tuona haijaanzia hapa, kuanzia kule kote kumefunikwa, kote kule kumefunikwa na mabarafu huko kote. Mabarafu mimi mwenyewe hapa nilipo natetemeka. Kiangalia gari yetu pale imefunikwa. Angalia kote huko ambako watu wamepaki magari ni mfuniko wa kutosha kabisa. Najua huu ni wakati mgumu sana kwetu ambapo unaona vidole hivi vilipaswa viwe ndani ya gloves, lakini hamna cha gloves, hamna cha nini, na pia cameraman wangu pia anakutana na baridi ya kutosha hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiona picha zina shake, sio tunajipendea, lakini hali halisi ya baridi katika eneo hili. Kumbuka hii parking ni kubwa kabisa katika uwanja huu wa ndege hapa, na barafu imejaa kwenye kiwango ambacho kama ambavyo mnaona magari yote yamekuwa kama yameezekwa bati nyeupe juu. Na hivi ninavyozungumza na wewe kidogo tu imeyeyuka, kwa sababu alijua mtumishi wa Mungu anakuja, na yakifunikwa mpaka hivyo naweza nikaganda. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa ndege wa huu mji ulioko hapa North Carolina. Mimi ni yule yule mtangazaji wenu ambaye ninafanya kazi Masanja Television, sio mwingine mwanawana ananiita Masanja Mkandamizaji. So guys, have a good time, endelea kuenjoy, lakini hapa nilipo nahitaji tu kuingia kwenye gari kwa usalama wangu, maana au mkono niupulize hivi au kidogo nirudishe nani mic kwa cameraman ili angalau niruke ruke kidogo. Yaani kidogo angalau mimi changamke. Yaani hapa nafanya kidogo ili mwili uchangamke kidogo. Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, nataka nisubutu kuzoa hii alafu nione mikono itakuwaje. Mungu isaidie mikono yangu ninavyozoa hili vumbi. Ra. Iya. Ha. Iya. Hivi ninavyozungumza hivi vimeshaganda. Mabarafu haya jamani, hamhitaji mtu.
Masanja Television, we do gospel.